Ule mkutano haukuwa mkutano wa mkuu wa mkoa. Ile ziara haikuwa ziara ya mkuu wa mkoa, ilikuwa ni ziara ya waziri wa ujenzi, na mimi niliyemuuliza ni waziri wa ujenzi na ndiyo mwenye dhamana, ndio mwenye instrument. Nilitegemea yeye ndio angeweza kutupatia majibu ya changamoto yetu, lakini cha kushangaza zaidi sasa nikaona tu Bwana Makonda ametoa majibu ambayo kwa kweli kimsingi hayakuhusiana kabisa na hoja ambazo nimezijenga, na kubwa zaidi lazima afahamu kwamba mimi sio mfanyakazi wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi, mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utaratibu wa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, katiba na kanuni na namna ya kuhusiana na wananchi wenzangu kwenye changamoto zinazowahusu, na nina vikao vya kisheria ambavyo natakiwa nihudhurie, na miongoni mwa vikao hivyo ni vikao vya Bunge pamoja na kamati zake. Na mtu ambaye anaweza katoa taarifa na record ya kwamba sihudhurii vikao kwa mujibu wa sheria ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sidhani kama yeye kwa nafasi yake ni sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama mbunge ni wajibu wangu kusema mambo mazuri na mema yaliyofanywa na chama chetu na serikali yetu, lakini pia ni wajibu wangu kuendelea kuikumbusha serikali kwenye yale masuala ambayo tunadhani bado hayajafanyika na yakifanyika yatakuwa ni yenye tija. Na hii kazi tunaifanya viongozi wote wanapokuja. Tukipata nafasi ya kusema, anapokuja Mheshimiwa Rais huwa tunampongeza kwa mazuri aliyoyasema, aliyoyafanya, lakini pia huwa tunamkumbusha na mambo ambayo tungeomba aendelee kutusaidia zaidi jiji letu liendelee kupendeza. Anapokuja waziri mkuu, naibu waziri mkuu, makamu wa rais na mawaziri. Kwa hiyo mbunge ni sauti ya watu. Mbunge ni wajibu wangu kuwasemea watu, kusema kero za watu na shida za watu. Kwa hiyo nikimwona mtu anadhani kwamba mbunge ni mtu wa kwenda kukaa kunong'onezana naye shida za watu, mimi nadhani huyo mtu anatakiwa akumbushwe na aelimishwe nini wajibu wa mbunge. Na ndio maana mimi kwa nafasi yangu naruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara, kwanza kwenda kusikiliza kero za wananchi wenzangu, lakini mbili kwenda kuwapatia majibu ya zile kero ambazo wametupatia. Na hilo ni wajibu wangu wa kikatiba ambao natakiwa niufanye ili mwisho wa siku niweze kutimiza wajibu wa kufanya mawasiliano na wananchi wenzangu ambao wamenichagua. Kwa hiyo ninapoona Bwana Makonda anasema kwamba unajua huyu kwenye kikao changu wajaja, kwanza lazima aelewe mimi sijapitia Chama cha Mapinduzi, mimi natokana na Chama cha Mapinduzi. Jana palikuwa pana vikao viwili, kuna kikao cha halmashauri kuu ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi na kuna kikao cha bodi ya barabara. Sasa mbunge ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi, ambaye nafahamu kwamba chama kiko juu ya serikali na ndicho kilichounda serikali, vikao vya namna vikigongana, kwa nafasi yangu natakiwa niende kwenye chama, kitu ambacho hata yeye pia tulitakiwa tuanze naye kule, japokuwa alikuja baadaye. Kwa hiyo swala kwamba mimi ni mtoro kwenye vikao nadhani anahitaji kushauriwa zaidi, kwa sababu vikao ambavyo mimi nahudhuria kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu ambavyo ni vikao vya bunge, kamati za bunge, yeye si sehemu ya vikao hivyo. Kwa hiyo na uhakika hawezi kuwa na rekodi sahihi ya mimi kuhudhuria vikao.